Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, watukufu Waislamu, wiki jana tulimaliza tafsiri ya Suratul Fatiha, walillahi alhamd. Leo tutaingia katika sura nyingine, sura ya pili ndani ya Mushafu, Suratul Baqara, ambaye leo sikuja na kitabu. Tunaomba radhi kwa wale wenye vitabu, ni kwa kuwa Suratul Baqara yenyewe haikunilazimu kuja na kitabu. Suratul Baqara yenyewe kabisa haikuniruhusu kuja na kitabu. Kwa hivyo tutaanza kuzungumzia muqaddima wa Suratul Baqara, utangulizi wa hii sura, alafu kwa ufalme wa Allah tabaraka wa taala wiki kesho ndo tutagusa kwenye kitabu chetu. Lakini kuna umuhimu ndugu zangu, tuchukue muqaddima, utangulizi wa Suratul Baqara, Tuchukue na resume yake hii sura, mna nini ndani yake? Utashangaa ndugu zangu, na utakubaliana pamoja nami kwamba leo tuna matatizo mengi sana, mengi sana kwa ajili ya kuihama Qur'ani na hasa Suratul Baqara. Kwa yule Muislamu ambaye atakayeizoea kuwa anaisoma mara kwa mara ataziona faida yake. Suratul Baqara suratun madaniya. Suratul Baqara ndugu zangu ni katika sura zilizomteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Wa ayatuha 286 aya, na aya zake ni 286, 286. Suratul Baqara, sura hii Al-Baqara ndugu zangu, atwalu sura fil Quran, ndiye sura ndefu kuliko sura zote ndani ya Quran. Wa awwalu sura baada fatihati alkitab, na ndiye ya kwanza kwa taratibu ya musafu baada ya kuondoa surati al-Fatiha. Wa fiha, ndani ya sura hii ndugu zangu, atwalu aya, ndio inapatikana aya ndefu kuliko aya zote Qur'ani nzima, aya ambayo inazungumzia hukumu ya deni. Wa fiha a'dhamu aya, na katika sura hii ndio inapatikana aya yenye utukufu wa kipekee musahafu mzima, Ayatul Kursi katika suratu Al-Baqara. Wa fiha akhiru ayatin nazalat min al-Quran, na ndani yake ndio inapatikana aya ya mwisho kuteremka ndani ya Quran, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Yote hayo ndugu zangu yanaonyesha uzito wa sura hii. Almihwaru arraisi li surati al-Baqara, mwelekeo mkubwa unaopatikana katika surati al-Baqara, maelekezo yake, kile ambacho inachokusudia katika yale yametajwa ndani ya sura hii, huwa al-istikhlaf fil ardi, ni kuweka uongozi ardhini, ukhalifa katika ardhi. Wa i'dadu al-ummati li'imarati al-ardi, na kuandaa umma ili uimarishe ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Wala yatahaqqaqu hadha almaqsud, lakini ndugu zangu hayawezi yakahakikika hayo makusudio ya kuwa na khalifa, ya kuimarisha ardhi, hayawezi yakapatikana makusudio illa bil imani sahih wa tahqiqi taqwa, isipokuwa kwa imani iliyokuwa sahihi na kuhakikisha kuthibitisha uchamungu. Na hayo mambo utayakuta yameanza kuzungumzwa katika Suratul Baqara. Na jambo la uchamungu utakutana katika Suratul Baqara na mnavyo limezungumzwa fataratan, utakuta wakati mwingine habari yake imekuja yakunu wasfan, imekuja kwa njia ya sifa, wanasifiwa wacha Mungu, unasifiwa ucha Mungu. Wataratan yakunu ghaya, wakati mwingine Qur'ani inaelezea, ima surati al-Baqara inaeleza ucha Mungu kama lengo haswa la Muislamu, ndio kitu anatakiwa ajipinde kwacho. Wataratan yakunu wasila, na wakati mwingine surati al-Baqara inaeleza ucha Mungu kwa ndio njia ya sikutufikisha kunako mazuri ya duniani kadhalika na akhera. Wa daiman yakunu taqwa mizanan lil a'mal, na daima kila siku cha Mungu nakuwa ndio mzani wa kupima matendo. Utamuona mtu mcha Mungu matendo yake yatatofautiana na yule ambaye sio mcha Mungu. Kisha tunazindua ndugu zangu, anna maddata taqwa taqarrarat, mada ya ucha Mungu ndugu zangu katika surati al-Baqara imezungumziwa sehemu nyingi sana, takriban zaidi ya sehemu 30. La tushbihuha fi dhalika suratun ukhra, kiasi ambacho hakuna sura ambayo imezungumza imekariri neno taqwa taqwa mara nyingi kama vile suratu Al-Baqara. Waqad awdahat as-sura mihwara istikhlafi fil ardi biuslubin ajibin wa tartibin badi'. Na sura hii ndugu zangu, Suratul Baqara imetuwekea wazi njia ya khilafa, imetuzungumzia hili jambo la utawala katika ardhi katika uslubu wa ajabu na mpangilio uliokuwa mzuri. Yasilu ila alqulubi waluqul wal afhami biyusrin, kiasi ambacho mtu ukitulia ukasikiliza maneno yake Allah tabaraka wa taala, utaona namnavyo maneno haya yanaingia ndani ya akili, yanaingia ndani ya nafsi, ndani ya akili na kwenye fahamu kwa urahisi tu, maadama ni mja mwenye kumjua Allah tabaraka wa taala. An Abi Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu Abu Umama radhiyallahu anhu katupokelea hadithi ina uzito wa kipekee. Hadithi ina uzito wa kipekee. Msikilize mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Mtume anasema iqra'ul Qur'an, jamani someni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi. Jamani isomeni Qur'ani, hakika hiyo Qur'ani itakuja siku ya kiyama kuwaombea watu wake, kuwaombea wale ambao walikuwa ni wake, wale ambao walikuwa wanaisoma Qur'ani, wale ambao walikuwa wanafanya tadabbur, wanaifanyia uchunguzi na fikra Qur'ani, wale ambao waliiweka katika matendo, itawaombea hiyo siku ya kiyama. Hadithi inaendelea, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema, iqra'u az-Zahrawain, nasomeni az-Zahrawain. Wakazifasiri wanawazuoni nuru mbili, al-Baqarata wa Ala Imran, nuru mbili zisomeni sana. Mtume anatuhimiza someni sana Surat al-Baqara na sura Ali Imran. Kisha mtume akatueleza faida sallallahu alayhi, akasema fa innahuma, hakika hizo sura mbili, ta'tiyani yawmal qiyama, zitakuja siku ya kiyama, kaannahuma ghamamatani, mfano wa mawingu mawili yanamfunika mja siku ya kiyama, au kaannahuma ghayayatani, au mfano wa kimvuli chochote kile kiko juu karibu ya mja. Ghamam iko mbali, ama ghayayatani zinakuwa ni vimvuli ambavyo viko karibu. Na hizo sura mbili Mtume anasema zitakuja siku ya Kiyama, tuhajani an ashabihima, kuja kuwatetea waliokuwa wao, kuja kuwatetea waliokuwa wakipenda kuzisoma hizo sura mbili. Sura gani jamani? Al-Baqara na Ali Imran. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaendelea anasema katika hiyo hadithi, iqra'u surat al-Baqara. Fata vizuri mpangilio wa mwalimu wa walimu Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo kaanza kwa ujumla, iqra'ul Qur'an, someni Qur'an. Baqara imo haimo? Imo. Ngazi ya pili, iqra'u zahrawaini, someni nuru mbili ambazo ni Baqara na Ali Imran. Bimaana ngazi ya kwanza Baqara imo, ngazi ya pili Baqara imo, na ngazi ya tatu Rasulu kaisema yao pekee, sura hiyo hiyo tu, iqra'u surat al-Baqara. Jamani, someni surat al-Baqara. Kwa nini ya Rasulallah? Rasulu akasema fa inna akhdhaha baraka. Subhanallah, hakika kuisoma hiyo sura mna baraka ndani yake, na hasa baraka inapatikana kunako mambo matatu: kwa kuisoma, kwa kuifanyia tadabbur, fanyia fikra yale unayoyasoma, kisha na kuweka katika matendo yale ambayo unayapitia. Fa inna akhdhaha baraka, kuisoma hiyo sura, kuifanyia tadabbur, kuifanyia fikra, kuweka katika matendo amri zilizomo unazitekeleza, makatazo yaliyomo unayaepuka. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema unapata baraka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akaendelea Mtume anasema watarkaha hasratun, na kuacha kuisoma hiyo sura ni hasara iliyokuwa kubwa. Na kuacha kuisoma hiyo sura ni hasara iliyokuwa kubwa, hasara ambayo mtu atakayeipata. Kisha Mtume akamalizia katika hadithi ambayo ilipokea Imamu Muslim, wala yastati'uha albatala, wala warozi. Albatala ni as-sahara, hawaiwezi hii sura. Sikieni haya maneno ndugu zangu Waislamu, wallahi nilikuwa namsikiliza mmoja katika mashekhe anaeleza, na ndiye maana ulimwengu umevurugika sana. Yaani mtu anajenga nyumba, katika kujenga kwake nyumba fundi wake kapewa pesa eti aweke uchawi ndani ya hiyo nyumba, watakaoishi ndani yake wasipate usalama. Unaona dunia jinsi inavyokwenda. Na fundi kweli barazani pale pale akabandika bandika vitu mle, wakapigilia na sima, wewe utavijuaje? Mustahili. Mwenye nyumba alihamia mwa hiyo nyumba, na kama sisi tunavyofanya siku zetu siku hizi watu bwana, usiingie nyumba hapa, tupikie wali. Yani sisi ni kula tu, yani kuingia nyumba watu wanakudai wali tu, na wewe unapika wali, kuja hapo watu wanakula wali, tumeingia nyumba eti. Sasa waliishi katika nyumba kwa matatizo usiku na mchana, mke na mme hawaelewani, wazazi na watoto vurumai, mpaka jamaa akachanga. Sasa nini ni Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tu akampa ufahamu tu wa kuwa anasoma Suratul Baqara. Patokea mambo ya kustaajabisha. Soma Suratul Baqara, kila mara akisoma anasikia barazani ile fasi kwenye pako ile sihir, vibambasi vinatikisika. Suratul Baqara. Tuna kitabu ndugu zangu, afu namkuta eti Muislamu ameacha Qur'ani, amevaa sijubu vitu vitu amefunga funga hapa hivi, mnaitwa erizi eti. Wengine amevaa kiunoni, wengine sio amezindika mbele ya mlango, sijui wengine amevaa nini. Ukija kupasua ndani yake utaona ujinga na urofa tu. Pana mguu wa kimende na ngozi ya kiburuburu, manyoya ya kanjwinjwi, vitu vya urofa wallahi, eti ndio kinga ya kumkinga hivi. Soma Qur'ani mpaka vibambasi vinatikisika, na mpaka kafikia siku ya siku akaona ile fasi panapasuka, panapasuka. Yule mjamaa akashtuka, hii fasi tapasukaje? Walivyokwenda kutazama kupasua pasua hivi vitu vinaanguka. Suratul Baqara, soma hiyo sura. Na pia anasema wala tastati'uha albatala, mwenye kusoma hiyo sura warozi hata wafanyeje wampati. Njiani nilikuwa nakuta namsikiliza shekhe mmoja anaeleza kwamba kijana alioa binti, walikuwa wanamdhania kwamba ni kijana anajitahidi katika dini, kumbe sio kijana, ni kijana fidhuli. Wakamnasihi njia zote ikashindikana, mpaka baba wa mtoto akamwambia, bwana, kwa mujibu wa sheria wewe na kunyang'anya binti yangu. Ndoa ikavunjwa. Kijana hasali, anafanya ufidhuli, binti akatolewa, akapata wengine mchumba, akaolewa. Yule aliyekuwa mme wake mwanzo kwa ghadhabu akasafiri kwenda mwinchi zile zinasifiwa kwamba pana wachawi wale wakaro hariwe wa technicien. Kwetu sisi hapa Burundi tunasemaga ni wapi? Ni nchi gani? Kongo, Nigeria, Tanzania. Asi tumezoea hata wachawi wa mpira kwa wanatoka Ufipa, au sio jamani? Hapa jirani. Sasa akaenda mwa hizo nchi, akamuelezea mchawi, mchawi akamwambia usina matatizo, wewe toa kiwango kadhaa, utarudi nyumbani, ima utamkuta ameshajileta ye mwenyewe, au ukifika ukiingia ndani atakuja baada ya siku moja au siku mbili, hazidi siku tatu. Jamaa akatoa pesa nyingi sana, arudi nyumbani, tena binti hayuko, siku moja, mbili, tatu, mwezi, akafunga safari akarudi kwa yule mchawi. Akamueleza mchawi, akamwambia bwana, nimekutana kule pana kidogo uzito, lakini ongezea fedha na mimi nitaongezea nani. Unajua wajinga kila siku ndio waliwao tu. Akaongezea fedha. Yule jamaa akafanya mambo, akamwambia hivi tayari nenda. Jamaa akaja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ngapi? Hakuna. Akarudi. Unajua mchawi alimwambiaje? Alimwambia kwa kweli katika huyu mji hakuna mtu anayenifikiria mimi kwa uchawi, uliza. Na hakuna mtu ambaye nishashughulikia kiolela eti akanusurika. Kwa yule binti nimeshindwa. Kila nikiagiza mashetani wende wakamgharibu, wanarudishwa nyuma, wananiambia kuna sura napenda kusoma inaitwa Suratu Al-Baqara. Mwe mnasemaje ndugu zangu? Tunayo maisha? Tunayo hiyo? Wala tastati'uha albatala. Rasulu anakataa wachawi hawafui dafu kwa hiyo sura. Isome Muislamu. Wa akhdhuha al-baraq wa akhdhu al-Baqara, na kuichukua hiyo surati al-Baqara. Tumesema katika mambo matatu: kwa kuisoma, kwa kuitafakari na kuweka katika matendo. Yakunu biqiraatiha, Sheikh anatufasiria inakuwa kwa kuisoma, bali akaongeza wahifdhiha, na kwa kuhifadhi, watadabburiha, na kwa kuitafakari, wala amalu biha, na kuiweka katika matendo. Unakuwa umeishi na suratu Al-Baqara. Suratul Baqara, Suratul Baqara ndugu zangu, suratun ajiba, Kisha anasema ni sura ya maajabu. Yakfi anna sadiqa almasduq qala anha, inatosha tu mtume kusema kwamba akhdhuha baraka, hiyo inatosha tu. Fahiya fi dunya baraka wa fil akhirati baraka. Hiyo sura fahiya fi dunya baraka, duniani hapa ni baraka kwako, wa fil akhirati ghaima, akhira takuwa ya kimvuli. Fi dunya tu'tika baraka, duniani itakupa baraka, fi nafsika, katika nafsi yako we mwenyewe, wa ahlika, na watu wako, wa malika, na mali yako, wa waladika, na wanao, wa jasadika, na mwili wako, wa ruhika, na nafsi yako, wa waktika, na wakati wako, wa hayatika, na maisha yako, wa fil akhira, ama uko akhira, hiya alghaimatu allati tatufu haulaka, itakuwa ni kivuli kinazunguka juu yako. Tudhillu shakhsaka litashfaa laka wa tadfaa anka aladhab, itakuwa ni kivuli kitakuja kukutetea, kukuombea, kufanyia ombezi kwa Allah siku ya Kiyama, na kukuondolea na kukuweka mbali kwa sababu ya kutengwa mbali na adhabu ya Allah hiyo siku ya Kiyama. Kasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza hii hadithi, amepokea Imamu Muslim kutoka kwa sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Rasul anasema inna shaitana, tumechukua sehemu ya hadithi, hakika shaitan yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Ya ilahi, hakika shaitan hukimbia nyumba ambayo ndani yake husomwa suratul Baqara. Mashetani wanafanyaje? Wanakimbia. Tuchukue kitu wanawazuoni wanaita mafuhumul mukhalaf, fahamu ya kinyume. Sasa kama nyumba ambayo inasomewa ndani yake suratul Baqara mashetani wanakimbia, yenye kupigiwa ndani yake mziki nayo sio wakaribisha, wanahamia yemo, wanazaana kabisa umo, wanatawa kabisa, wanatamba, wanamiliki nyumba. Na vivyo hivyo nyumba ambayo hata kama hamna mziki, maadama Qur'an na haswa surati al-Baqara hamna, wanaegesha wazee. Sasa ndio maana ukutana tuna matatizo, utamsomea mtu mashetani hayaishi. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa mimi nasomea, mimi nikasimamisha. Age ilifikia wakati nikasoma mpaka kaona hapa ni hatari sana. Namsomea mtu mashetani anaaga. Akitoka kesho anamleta mzega mzega tabani. Mashetani amepanda tena. Basi akanambia shehe, wewe utachoka. Eti huyu ni wa kwetu huyu. Benye anafanya sio vizuri, kwa hivyo hana ngao ya kutuziwia wazi. Wewe ukisoma hapa tunatoka, tunaenda kungojelea pale kama mlima. Yeye akija tu tunarudi. Allah, subhanallah. Eti anamngojea mkamlima. Hana ngao. Utasoma shekhe mpaka utaanguka chini. Mimi nimesoma mpaka nabaki nasoma, nasikia harufu ya damu kwenye pumzi. Nikifanya nasikia harufu ya damu. Kasema jamani, Natangia hapo sio fani yangu mimi, fani yangu mimi ni madarasa, au sio jamani? Shafungua hiyo mlango shekhe, ukaanza kupata versema. Ya madarasa una heva. Pana versema za remorke kule. Tanaga na mwenzangu mmoja tumesoma wote, yuko mgari. Kasimamisha gari pembezoni, piga breki, afa akateremsha kioo kidogo tu. Afa ananitizama amba utakufa na njaa kazi yako na wewe umesoma Qur'ani. Haiwezekani mtu amesoma Qur'ani alale na njaa. Nikamwambia bana, mwenyewe ilikuwa inamteremkia mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analala na njaa, acha we. Nitakula vidogo natosheka na halali.
Tosheka kabisa, hamna hiyo habari. Kufanyia ruqya, kusoma ruqya tulivisoma kule kwenye isti'adha, mnakumbuka? Sio haramu, lakini kuijalia kuwa ni kazi, hapo ndo pako question mark. Naam. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika mashaitani hukimbia nyumba ambayo ndani yake panasomewa nini? Suratul Baqara. Tujiulize ndugu zangu, hivi kweli Baqara katika nyumba zetu inasomwa? Tizama matatizo tuko nayo. Yaani watu tuna silaha lakini tunashindwa kuzitumia. Kisha jambo lingine tutasahihisha. Tumezoea sisi kuweka kaseti. Sawa eh? Tuweka kaseti yenyewe imekusudiwa, Qur'ani yenyewe imekusudiwa, sio hiyo. Sio hiyo. Ni wewe ufanyaje? Usome. Si hadithi iko hapa inasema soma shekhi, soma, sio tuwekea hapa kaseti. Ukisikia kama una shaka shaka, sasa si ile ile. Maana kuna watu wana mjadala eti. Si ile ile, lakini tofauti iko wapi? Sura ni ile ile. Na mimi nitakwambia basi ikifika saa swala tulete kwa wakati wa adhana hapa. Tuweke kaseti hapa afu tulize. Adhana ya mkaseti itakubalika? Mbona msemi? Adhana ya mkaseti, tena ile adhana ya Maka. Allah naremba na watu wanaambia yeye ni kaseti, atusali shekhe. Tunamwambia Bilali katoe adhana ile ni sasa tunakuuliza sasa, si ile ile? Ni ile ile, lakini hakuna mtu. Hakuna mtu. Na ndio maana ruqya, tazama siri. Unashikaga unasomea hivi, unaweka hapa. Afu unasoma. Hii pumzi inayotoka hii. Hii inayotoka inatoka na maefe ya Qur'ani. Kwa ushahidi Mtume alikuwa anatuambia hata dua wakati wa kulala unafanyaga hivi, unasomea hapa, sawa? Unajipakusa. Bi maana tena kutoka pa hii pumzi. Na ndiye maana kila siku hata darasani mwenye kukaa mwisho na mwenye kukaa hapa hawana thawabu sawa sawa, hawapati baraka sawa sawa. Haiwezekani. Ule mwenye pumzi nafikia eko na mwenye pumzi anasikia tu sauti habiwaji sawa sawa. Ndio maana maswahaba walikuwa wakikaa mbele ya Mtume, shekhe, wakikaa hapa wanamzunguka. Kumbuka ile hadithi ya watu watatu, akija mtu anakosa nafasi ya kujipenyeza, lakini hapa atakosa. Kila ataingia hapa pana nafasi, ataingia hapa pana nafasi, pale pana nafasi, hapa pana nafasi, pale. Maswahaba walikuwa wanaziba, kila mtu anataka wa mbele ya nani? Ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na mwe mnaniuliza kiroho sana, wewe unataka tu mbele yako. Mnaniuliza kiroho roho. Mimi nilikuwa nafikisha mafundisho tu. Lakini mwenye kuwa karibu ya bomba hupata maji mbele ya mwenye yuko mbali ya nini? Ya bomba. Hilo halipingiki. Halipingiki kabisa. Naam. Ni ukweli. Haya, kama vile wewe uko mbali hapo ndio hivyo tena. Subhanallah. Fa suratul Baqara hiya nurul buyut. Suratul Baqara ndugu zangu ni nuru ndani ya nyumba. Wa nurul qulub, nuru ndani ya nafsi. Wa nuru sudur, nuru ndani ya vifua. Wa nurul qubur, nuru ndani ya makaburi. Wa nurun li ashabiha yawm alqiyama, na itakuwa ni nuru kwa waliokuwa wanapenda kuisoma, walioihifadhi, walioitafakari, walioifanyia kazi. Itakuwa ni nuru mpaka hiyo siku ya masiku mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hal sami'ta, mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Labidu ibn Rabi'ata al-Amiri radhiyallahu anhu. Labid huyu kana min shu'ara'i al-jahiliya, kabla ya Uislamu alikuwa ni mmoja katika watunga mashairi. Watunga mashairi zama hizo kwa Waarabu walikuwa ni watu wenye kuheshimika, watu wenye daraja, watu wenye neno, bali ndio ilikuwa sauti ya kabila lake au sauti ya watu wake. Wanamtafuta yeye ndio anaenda kusema.
Labid adraka alislam wa aslama, alipata neema ya kuudiriki Uislamu na akaslimu na akapendezesha kabisa Uislamu wake. Sikiliza maajabu. Siku moja salahu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yawman, Umar siku moja alimuuliza akamwambia, anshudni min shi'rik, tafadhali na kuomba nisomee kidogo mashairi yako. Anamwambia Labid, mshairi, alikuwa ni mshairi wa nguvu kabisa, na kuomba kidogo nipe mashairi kidogo. Fa akhadha Labidun yaqra'u surata al-Baqara, Labid akaanza kumsomea Umar surat al-Baqara. Sasa hili jambo likamshtua Umar. Faqala lahu Umar, innama sa'altuka min shi'rika, akamwambia asikukwambia usome Qur'ani, nimekwambia nisomee mashairi yako, nataka niasikie. Sikiliza jibu la Labid. Faqala lahu Labid, Labid akamwambia, ma kuntu liaqula baitan min ash-shi'ri ba'da an 'allamani Allahu surat al-Baqara. Wallahi Umar, siwezi mimi nikasema beti moja ya mashairi, siwezi nikasema hata mstari mmoja wa mashairi baada ya Allah kunisomesha na kunifunza surati al-Baqara, sina nyingine yenye naweza nikasema. Yani surati al-Baqara ilibadilisha maisha yake. Suratul Baqara ilibadilisha mwenendo wake mpaka anaona hawezi akasoma kitu kingine na yuko na nini? Na Suratul Baqara. Leo sisi mnasemaje? Ayuha almuslim, in aradta azamatan wa rif'a. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukitaka upate utukufu, upate daraja, uinuliwe cheo, fa alaika bi surati al-Baqara. Zoea kusoma nini? Surati al-Baqara. Ndani ya nyumba tumesema ni kufanyaje? Ni kusoma, sio kaseti. Sasa inawezekana masha Allah, ni familia ya watu wasomi. Baba anajua kusoma Qurani vizuri, mama anajua kusoma Qurani vizuri, watoto wanajua kusoma Qurani. Gawaneni, au sio jamani? Gawaneni. Mimi nitasoma hapa mpaka hapa, wewe utasoma hapa mpaka hapa, wewe utasoma mpaka hapa, mpaka tunamaliza nini? Surati al-Baqara. Sasa wewe jitizame wewe na mke wako na wanao, unasemaje? Hiyo timu unaionaje? Unaona kuna wakati mwingine tuanze kujitizama tungaliki wapi? Duniani. Tizama timu yako, jitazame wewe na mkeo na wanao mkoje, mnaweza mkagawa. Balil insanu ala nafsihi basira. Hapa kila mmoja anatoa majibu. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa wewe mwenyewe ushajitoa nje. Mimi kwanza, mimi mwenyewe hapo simo, mke wangu ndo kabisa. Haya ni matatizo ndugu zangu, matatizo. Yakulu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, msikilize Anas, sahaba wa mtume huyu, anasema Anas, kana ar-rajulu idha qaraa surata al-Baqara wa Ala Imran, alikuwa mtu mmoja wetu akisoma surat al-Baqara wa Ali Imran, na akisoma surati Ali Imran, yuaddu fina azima, yani kwetu mtu mwenye amehifadhi surati al-Baqara, anapenda kusoma surati al-Baqara, yani katika kundi la maswahaba alikuwa ni mtu ambaye anaonekana na daraja na heshima ya hali ya juu kwa kusoma sura gani? Al-Baqara. Na sisi mwenye kuonekana na heshima akija watoto wanasimama kwenye viti, mwenye yuko na nini? Na pesa. Wewe unaona hata kwa harusi wallahi. Baba harusi na shehe nani anakulaga vizuri? Mwe mnavisikia vitu lakini. Mashehe hatuko wa roho, tunakuja juu ni jukumu, lakini kila mtu mweke nafasi yake, au sio jamani? Hivi pale akija general watampokea kisa wanampokea shehe? Tusemeshe ukweli.
Jenerali amekuja, wazee ndio wanasema karibu karibu. Na sahani yake kuna mzee ataenda rasmi mpaka mafigani ya jenerali, weka ongeza mboga, ongeza na nini. Lakini shehe, wakati mwingine unaikaa watu wanagombania mchuzi mpaka unakumwagikia yeko huko hapa hapa. Udhalili ambao mnawapa masheikh, kuna siku mtaulizwa. Ndio maana utana ndoa zetu baraka inaondoka, maisha yetu baraka inaondoka. Watu wenye kitabu hatujawapa daraja yao inavyostahili. Maswahaba wanakuambia mtu ambaye mwenye alikuwa anaisoma Al-Baqara, amehifadhi surati Al-Baqara, tulikuwa tunamuona kwamba ni mtu wa daraja kubwa. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine tulikuwa tunamtazama mwenye amehifadhi hiyo sura, miongoni mwetu tunasema huyu ni dha sha'ani, ni mtu mwenye yuko na madaraka na cheo cha hali ya juu kwa kuwa na suratul Baqara. Amma almawdu'at allati tanawalataha suratul Baqara, utashangaa pamoja nami. Ama visomo sasa vyenyewe vimekuja ndani ya suratul Baqara, wallahi fabimiqdari ma fi hadhihi sura min tul, kama gisi sura yenyewe ni sura ndefu, vivyo hivyo na mafundisho yake ni mengi sana. Qala Ibn al-Arabi, huyu ni mmoja katika wanazuoni wa zamani. Ibn al-Arabi anasema sami'tu ba'd al-ashyakh, kwamba nimesikia kwa baadhi ya mashekhe wakisema inna fi surati al-Baqara, hakika ndani ya surati al-Baqara alfu amrin, mna amri 1000 zenye Allah ameweka. Sura moja ndani yake mna amri 1000. Wa alfu nahyi, na ndani ya surati al-Baqara mna makatazo 1000. Wa alfu hikam, na ndani yake mna hikma. Wa alfu hukmi, na ndani yake mna hukmu 1000. Wa alfu khabari, na ndani yake mna habari 1000. Sura moja hiyo ambayo imekusanya vitu kama vile hivyo. Wayumkinu taqsimuha ila sittati anawin asasiya. Tukitaka tugawe mada zake zenye zimezungumzwa ndani ya surati al-Baqara, tunaweza tukajaribu tuzigawe katika kundi sita. Kundi sita za mambo yamezungumzwa ndani ya surati al-Baqara. Jambo la kwanza, al-muqaddima, utangulizi, mwanzo, gisi uslubu wa mwanzo wa surati al-Baqara. Utashangaa wallahi, siku utaingia mtafsiri utakubaliana nami. Jambo la pili, al-khilafa, ukhalifa. Jambo la tatu, wal aqida, imezungumzia aqida. Jambo la nne, washaria, imezungumzia sheria. Jambo la tano, walqissa, imezungumzia visa. Jambo la sita, wal khatima, umaliziaji. Mambo mangapi? Masita. Ndio mada ambazo ukikaa utazikuta katika suratu Al-Baqara. Kanat al-muqaddima bilkalami anil Quran, na mwanzo ilivyoanza surati Al-Baqara kuzungumza, ilianza kuzungumzia kuhusu Quran. Alif Lam Mim dhalika alkitab. Ayu kitab? Al-Quran. Mwanzo. Ukiingia mtafsiri utasikia maraha wallahi. Aya ya mwanzo Allah anajigamba kwamba hichi kitabu ndani yake hamna mashaka. Na mimi kitabu kwa mshaka soma chini kwa hivyo. Mtungaji yoyote ule ashakatunga kitabu akasema hichi kitabu changu hamna shaka ndani yake. Bali watungaji wote mwisho wanatoa udhuru, mwenye akiona kosa afanyeje? Lakini mwanzo wa Qur'ani Ili kama ni kafiri ende anachunguza, la raiba fihi, hamna shekhe. Kwa hivyo mwanzo imeanza Qur'an ikazungumzia, yani Al-Baqara imeanza mwanzo ikazungumzia mukaddima wake, ikazungumzia Qur'an. Wa taqsimu nnasi ila thalathati asnafin. Alafu mwanzoni tu wa Qur'ani wa surati Al-Baqara ikazungumzia aina za watu, ikazungumzia aina za watu, aina ngapi? Aina tatu. Almu'minu attaqi, ikaanza kuzungumzia mwaminifu mcha Mungu, walkafir almuanid, kadhalika ikazungumzia na kafiri mpingaji, walmunafiq almukhadi', na ikazungumzia kundi la tatu mnafiki, mwenye kutaka kuwahadai watu, kuwadanganya watu. Kundi ngapi za watu? Kundi tatu. Na hapa mtashangaa siku taingia takuta waaminifu wamepewa aya mbili, wa makafiri aya ndogo, lakini wanafiki aya 10 na katika mgawanyiko tutayapitia huko mbele. Wa dhakarat suratun sifati kulli sinfin, na sura hii ikazungumza sifa za kila kundi, sifa za waaminifu, sifa za makafiri, sifa za wanafiki. Tizama mambo kisi yamejipanga. Waaminifu ambao wamesalimika nje na ndani, au sio jamani? Uinje wao mzuri, swala, zaka na kadhalika, undani wao iman, au sio jamani? Kisha ikazungumzia kundi la pili, makafiri ambao wamepata hasara kwa kuharibikiwa nje na ndani, makafiri, matendo yao ulevi, uzinifu, shirki, na ndani ukafiri. Kisha ikamalizia na wanafiki ambao wameonyesha ya kwamba eti wamesalimika kiuinje, lakini wameharibika kiundani. Wanasali bila kuamini swala, wanahiji bila kuamini hija, na undani wao wanapinga vyote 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 vyote. Surati al-Baqara ikawa imewazungumzia hao. Wabayanat tabi'atahu wa haqiqatahu, ikabainisha tabia za kila kundi na uhakika. Thumma ittajahat hadhihi sura linidain, kisha sura hii ikaelekea kwenye wito, nidain amin ila nnasi jamia, ikatoa wito wa ujumla kwa watu wote, lida'awatihim ila ibadati llahi ta'ala wahdahu, ikatoa mnada kwa watu wote, ya ayuha nnas, ndio inaanzia hapo hiyo, kwa watu wote wamwabudu Allah yeye peke yake, maa ta'dhiri, pamoja na kuwatahadharisha mukhalifina, wenye kukhalifu maamrisho ya Allah kwamba kuna moto wa jahannam unafanyaje, unawasubiri, na kutoa bishara njema kwa waaminifu wenye kutii amri za Allah kwamba pepo ya Allah inafanyaje, neema za Allah zinawasubiri. Hiyo ilikuwa ndo mukaddima, ndo katika yale mambo sita, pointi ya kwanza hiyo. Pointi ya pili katika yale mambo masita, unwanu thani, maudhu'u al-khilafa fil ardi wa ta'miruha kama arada Allah. Surati al-Baqara pointi yake ya pili ikaja ikazungumzia ukhalifa kata kuimarisha ardhi anavyotaka nani? Allah. Na hii ndio tatizo tuko nalo duniani. Watu wanataka kuimarisha dunia wanavyotaka wao, na ndiyo maana utasikia wanakuwekea kuna haki za binadamu. Umesikia hicho kitu eh? Haki za binadamu. Mwanaume na mwanaume wakitaka kuoana, ukiwapiga vita ni haki yao, haki ya binadamu. Haki ya binadamu. Mwanamke na mwanamke waoane, haki ya binadamu, wanavyotaka wao. Kumbe hii sio kuimarisha ardhi, bali ni kuibomoa.
anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Na haya la yatahaqqaq hadha almaana illa bil imani sahih wa tahqiqi taqwa lillahi taala. Yale mambo mawili, dunia haiwezi kuwa salama ila mpaka ipatikane imani sahihi na uchamungu, ndio dunia itasalimika. Lakini watu waovu leo wanawachukua wacha Mungu, ndio wanaleta vurugu wapi? Duniani. Hata Firauni alikuwa anasema huko, anaambia atadharu Musa wa qaumahu, acha unamwacha Musa ye pamoja na watu wake wafanyaje ufisadi katika nini? Eti Mtume Musa na watu wake ndio wanafanya ufisadi. Yaani Firauni yeye anatengeneza. Ndio kisi dunia inavyokwenda leo, kinyume nyume. Kwa hivyo ukiona unapigwa vita uko katika haki usishangai, ndio mfumo wa makafiri wanayotaka. Lakini Qur'an inatuthibitishia na Surati al-Baqara kwenye mstari wa mwanzo kwamba duniani hapata kupatikana usalama ila mpaka pawe imani sahihi na uhakikisho wa takwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Kuhusu kuzungumzia ukhalifa, fakana albidayatu ma'a dhikri qiswati khalqi al-insan, ikaanza mwanzo Surati al-Baqara kuzungumzia kisa cha kuumbwa kwa nani? Kwa binadamu ambaye ni nani? Baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Allah akaanza kuzungumzia khalifa wa kwanza huyo katika ardhi hii ya Allah tabaraka wa taala. Kisha sura kaenda wa izharu adawati Iblis, ikaonyesha uadui wa adui yetu mkubwa ambaye ni nani? Ambaye ni Iblis. Pepeo jamani. Alhamdulillah. Wa idhari adawati Iblis libani albashar, na sura ikaanza kutuonyesha uadui wa Iblis kwa wa binadamu. Wa annahu la maladha lana illa bil i'tisami billahi ta'ala wal inqiyadi liawamiri llah liawamirihi wajtinabi nawahihi. Na ndugu zangu, hatuna njia ya kunusurika na kuokoka kutokana na vitimbi vya sheitani ila kwa kukimbilia kwa Allah na kunyenyekea kunako amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Ndo njia pekee hiyo. Huyo ni khalifa wa aina ya mwanzo. Surati al-Baqara imezungumza. Thumma aradati suratu al-Unmuzaj athani, kisha Surati al-Baqara ikatuwekea mfano wa pili katika ukhalifa, lilistikhlaf fil ardi mutamathilan fi bani Israila, ikitupigia mfano kwa bani Israila. Kuhusu khalifa, Surati al-Baqara imezungumzia njia tatu. Kwanza imepigia mfano kwa Adam, kisha ikatupigia mfano kwa bani Israila na mnavyo Allah tabaraka wa taala alivyowalea bani Israila, alivyowafadhilisha. Ikawa Surati al-Baqara imetufungulia malafu tofauti, malafu alwasaya, na mnavyo walivyohusiwa bani Israila, wa malafu ni'am, na mnavyo walivyopewa neema, wa malafu jaraim, na mnavyo walivyotahadharishwa mambo yote ya mabaya, wa malafu almawathiq allati akhadhaha Allahu ta'ala alaihim, na ahadi ambazo Allah alichukua kwao kwa bani Israila ambao wanatakiwa waziweke katika matendo, lakini wakautoa mfano wa watu waliofeli wakashindwa. Mfano wao ukawaja alladhi ibtulia fasakhita, kama ni mtu ambaye amejaribiwa alafu akaghadhibika.
Kwa nini mimi tu? Wa umira faaswa, mfano wao kawa ni mtu mwenye aliyeamrishwa akaasi. Wa ahada fanakasa, ukawa mfano wao ni mfano wa mtu ambaye aliyeweka ahadi lakini mwisho akaivunja. Surati al-Baqara ikatupigia ukhalifa wa aina ya tatu, al-istikhlafa fil ardi mutamathilan fi abil anbiya'i Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Ikatupigia mfano Surati al-Baqara, ikatueleza khilafa kupitia kwa baba wa manabii ambaye ni Ibrahim, ambayo ni njia ya mtu ambaye aliyefaulu tofauti na Bani Israila waliofeli. Akawa baba yetu Ibrahim alladhi ibtuliya fasabara, akawa miongoni mwa wale ambao waliojaribiwa akasubiri. Wa umira fa ataa, akaamrishwa na akatii. Huyo ni baba yetu Ibrahim. Hicho ni kipengee cha ngapi? Cha kwanza kweli, eh? Tulisema Surati al-Baqara taizungumza katika njia ngapi? Vipengee vingapi? Visita. Tushasema vingapi? Cha kwanza muqaddima, cha pili kuhusu ukhalifa. Ukhalifa tumesema ni njia ngapi? Tatu: kwa baba yetu Adam, kwa Bani Israil na kwa Nabiullahi Ibrahim. Tuko sawa sawa hapo? Kipengee cha tatu, al-unwanu thalith, maudhu'u al-aqida, kuhusu aqida. Aqida ndugu zangu ni kitu ambacho mtu unaamini ndani ya nafsi yako bila kuwa na shaka, na ikibidi mtu kukunyang'anya hiyo aqida ni mpaka kwanza akuue. Kwa kusema akunyang'anya aqida yako ni mpaka akuue. Na ndiye maana na madarasa ya aqida yanahitajika, kwa kuwa Muislamu ambao hajasoma aqida sawa sawa, imani yake iko sokoni wakati wote ule, bila nusra za Allah anaweza katereza. Kwa hivyo falislam, dini yetu ya Kiislamu ndugu zangu, dinun murtabitun biaqidati Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam, ni dini ambayo aqida yake imeambatanishwa kwa baba wa manabii ambaye ni Ibrahim. Wa dinul anbiya'i min qablihi wa min ba'dihi, na aqida ndiyo dini ya manabii wote waliopita kabla Nabiullah Ibrahim na waliokuja baada yake. Na Surati al-Baqara ndugu zangu ikawa imezungumzia mambo mengi sana kuhusu aqida. Kwa mfano, wa dhakarat arkan al-iman, nguzo sita za iman. Surati al-Baqara imefanyaje? Imezizungumzia. Wa wadahat ad-dalala ala ithbati al-khaliq subhanahu wa ta'ala, ikaziweka dalili zilizokuwa wazi kuthibitisha uungu au uumbaji, kwamba muumbaji yupo na ni mmoja ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wanaqashatil munkirina lillahi subhanahu wa ta'ala. Na haitoshi surati al-Baqara ikawajadili wenye kupinga kwamba Allah hayupo, inawafanyia mjadala, inawawekea hoja, inawajengea hoja za kuwathibitishia kwamba Allah yupo, kama tutakavyosikia tutapoingia katika tafsiri. Wa akadatil alaqata baina at-tashri'at wa baina al-i'tiqadat. Subhanallah, Surati al-Baqara ikatilia mkazo mawasiliano kati ya mambo ya sheria na mambo ya aqida. Kuna mambo ya sheria na kuna mambo ya aqida. Famustahiqun lilibada, kwa mfano yule mwenye kustahili kuabudiwa, hiyo ni aqida hiyo. Sawa jamani, salamu alaikum, tuko pamoja.
Yule mwenye kustahili kuabudiwa, hiyo ni nini? Aqida. Huwa sahibul haqqi wahdahu fi tahlili wa tahrimi, huyo ndo ana haki ya kuhalalisha mambo na kuharamisha. Hiyo ni nini? Sheria. Salamu alaikum. Yule anayestahili kuabudiwa nini hiyo? Aqida. Huyo mwenye hiyo haki ya kuabudiwa ndiye peke yake anastahili, anayo haki ya kuhalalisha, akasema haya ni halali tunafata, na haya ni haramu tunaacha. Hiyo inakuwa ni nini? Sheria. Ni Allah peke yake. Na ndiyo maana unaona watu hawajuagi maana ya neno dini, hawajui. Haiwezekani mtu atengeneze gari kisha we mwenyewe haukuitengeneza uiwekee katalogi, itawezekana? Utajuaje? Aliyeitengeneza ndio anaijua, kwa hivyo ndio anastahili kuiwekea nini? Katalogi. Sheikh Allah aliyetuumba ndiye anatujua, ndiye ana haki ya kutuwekea sheria. Sasa pamekuja mtu anaunda naye dini yake. Kuna watu wana haya, wallahi anaunda dini Communauté Fédération du Burundi, anajenga kanisa na di Burundi kwa mwete na yeye ni dini. Dini kwa mna di Burundi. Sawa Islam jamani, hii ni hatari kwa kweli. Kuna mtu anacheza yeye ni mgumusi tu, Protestant. Mgumusi. Na hiyo inaitwa nini? Dini. Mwingine anaandika kwenye duka lake wamewibuka i. Wamewibu. Wewe unakumbuka kila mara i. Sasa tunamuuliza ile i, si Kirundi hicho, lugha yetu hiyo. Ile i ni imana change isabato. Unamwona mtu analewa. Wamewibuka sio imana bali wamewibuka isabato. Wewe unaona ya akili. Badala kuambia watu wanamkumbuka nani? Allah, yeye anawapeleka tu wanakumbuka siku. Kwa kuwa dini yao ni dini inaitwa Sabato. Sasa wewe ni msabato, Sabato ni dini au ni siku? Haieleweki. Kwa hivyo yule mwenye kustahili kuabudiwa ndiye mwenye haki ya kuhalalisha mambo na kuharamisha. Kwa hivyo Surati al-Baqara imetueleza hayo yote. Kama aradati suratu asma Allahi ta'ala wa sifatihi bi ajmali suratin wa ahsani bayan. Vivyo hivyo Surati al-Baqara ndiyo sura ya kwanza imekusanya majina mengi, asmaullahi al-husna yamepatikana mengi ndani ya Suratu al-Baqara, ikayazungumza kwa uzuri kabisa, khasatan fi ayati al-kursi, na haswa katika ayati al-kursi, maana ndani yake pana jina ambalo wengi katika wanazuoni wanakubaliana, akiwemo al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wanakubaliana kwamba ndo ismullahi al-a'zam, lile jina kubwa la Allah, ukilitumia katika kumuomba majibu yanakuja. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Al-qayyum, hilo jina hilo, mwenye uwezo wa kujisimamia na kuwasimamia wengine ni nani? Allah. Ye mwenyewe amejitosheleza na anawatosheleza na wengine. Sasa wewe jitosheleze na utosheleze na wengine, tukuone. Kwa hivyo Suratul Baqara imekusanya hayo mambo yote katika mlango wa aqida. Hiyo ni pointi ya tatu. Al-unwanu rabi', mlango wa nne, maudhu'u sharia, fasi namna vilivyozungumzia sheria. Suratul Baqara waqad atalat sura, wallahi imezungumza kwa kirefu, fi bayani kulliyati sharia, kata kubainisha sheria, lishiddati hajati almuslimina ila almanhaji rabbani, kwa kuwa Waislamu walikuwa wanahitaji kwanza, wakati huyo imeteremka Madina, Waislamu ndo wanajenga daula ya Kiislamu, wanahitaji sheria ya kimbinguni ya kuja kuwalea itakayowaendesha.
Iswi sheria ambayo imepangwa na binadamu, maana binadamu akipanga sheria anajipangia kujipendelea. Wanataka sheria ya kimbinguni, na walikuwa maswahaba wako katika mji wa Madina. Na ndiye maana hapo ndugu zangu utaona katika Suratul Baqara, wallahi ni sura ambayo imezungumzia arkanul Islam. Suratul Baqara imezungumzia arkanul Islam, ikazizungumzia zote pamoja katika sura moja. Zote nguzo ngapi? Tano, zote zimekuja katika Suratu Al-Baqara. Alafu kwa kirefu ikazungumzia swaumu na hija, Suratul Baqara. Na haitoshi, Suratul Baqara ikazungumzia ahkamul at'ima wal ashriba, hukumu za vyakula na vinywaji, kama vile hukumu ya kula kanyani. Mwa mnasemaje? Kanyani tunakala hatukali? Ukienda Suratul Baqara inakupa maji akaliwi jamani. Ukienda Kongo lakini haikubaliki. Naam, au kula pana kanani kanaitwa khinziru ghinia, kale kapanya ka kizungu kale, naam, kakiki le singe haram. Kijana ameuliza juu wa nyumbani, waambie ana shida, utarudi kule unaingia mrestaurant utaona ameandika pale mnofu wa kanyani na ugali 500. Kwenye taarifa inaandikwa. Kiingia kule ndani ni hatari sana, ile nchi inahitaji nusra sana. Sasa hukumu ya panya ya kizungu kanaitwa khinziru Guinea, nguruwe ya Guinea, kama ni Guinea. Mwa mnasemaje? Khinzir. Lakini hukumu yake tunakala. Kana matatizo, kwa usishtuki na khinziri bwana. Maana kuna mtu yuko naba kwanza kwa na wasiwasi. Suratul Baqara inakupa yote, ma yahilu wa ma yahrum, yaliyokuwa ya halali, yaliyokuwa ya haramu. Suratul Baqara inafanyaje? Inakupa. Na vile vile inazungumzia mambo ya qisas na hikma zake, Suratul Baqara. Sio hayo tu, bali inazungumzia masala yenye kuambatana na mambo ya siasa katika Uislamu. Sio kisi Waislamu wengi wanasemaga eti Uislamu ni siasa. Sio kweli. Ukisema Uislamu humu ndani ya siasa, bi maana siasa ni kitu kikubwa linameza Uislamu. Hapana. Sema siasa imo ndani ya nini? Ni kitu kadogo, na siasa hiyo sio siasa yetu hizi zingine zingine, ni siasa ya Kiislamu. Si Mtume alijenga, aliongoza serikali katika mji wa Makka, katika mji wa Madina na mpaka ulimwenguni. Kwa hivyo ni siasa, lakini ni kitu kidogo kimo ndani ya nini? Ya Uislamu. Sasa watu wanajua kwamba tukipatia tu msiasa ndio tutaongoza Uislamu. Hamna hicho kitu ndugu. Tukipatia Muislamu ndio tutaongoza na nini? Na msiasa. Sio tukipatia msiasa. Lakini maneno yangu yanasikilizika. Msisiriki lakini eti. Mmesirika? Haya. Msisiriki jamani. Kwa hivyo Uislamu umezungumzia mambo kama vile hayo, ndio maana utakutana umezungumzia mambo ya usalama, mambo ya vita, yamezungumzwa ndani ya Uislamu. Yote hayo yako hemo. Na sio tu hayo tu, bali Suratul Baqara imezungumzia katika mambo ya mali, almuamalatu almaliya, mambo ya fedha, tatumikishaje pesa zetu, tazichumaje, tazitumikishaje, tawapa wanani, wanani wanastahili. Na ikazungumzia vile vile ahkamul wasiya watarikat wanafaqat wa amwali liyatama, ikazungumzia mambo ya wasia, mambo ya mirathi, mambo ya huduma, mali za mayatima ambazo leo watu wanazipokonya. Wewe unalea mayatima kisha unaenda unapokea, unaenda kurangua vitu Tanzania, mali inakuwa, unanunua parcela, unaandika jina la watoto wako. Salamu alaykum. Unaandika jina la watoto wako, sio la wale wanani mayatima. Utakutana naye huko mbele. Unapokea mali ya mayatima, wewe mnakula, yani inaingia mrasio yako.
Kisha ndio unakuwa na economy, unaweka akiba na kufanyia mambo yako, wewe unajiendeleza wewe na watoto na familia yako, sio wale mayatima. Mali ya mayatima itumie, uikuze. Ukinunua parcel andika jina la wanani. Hamuitiki. Mkitaka mkae kimya tu. Mkae kimya tu. Mimi nimefikisha hapo. Bali Surati al-Baqara imezungumzia al-iqtisadu al-islami, imezungumzia mambo ya economy. Surati al-Baqara yote imeyazungumza hayo. Min ujubi zaka, kuambia kwamba zaka ni jamani, ni jambo muhimu sana. Ikahimiza kuhusu sadaka za kujitolea, ikazungumzia mambo ya biashara, ikazungumzia mambo ya madeni, mambo ya ushahidi, ikawatahadharisha watu almuamalatu almuharrama, mambo ya haram kariba, shughuli za mambo ya haramu, watu wanafanya riba, walqimar, mambo ya kamari. Vile wanaenda mpira na wenyewe aje. Mechi zimecheza, unatoa sijui ngapi, utapata ngapi? Kamari sio kamari ile. Kamari. Na unakutana Muislamu ndo mwenye napo, na wenyewe wanakuja hapo na wenyewe ni Waislamu. Kwambia pale tunajipatia hela kwa urahisi. Inama yakuluna fi butunihim nara. Wewe ni moto uko nakula ndugu yangu. Ikazungumzia Al-Baqara na kutahadharisha kula mali za mayatima. Na haitoshi kwenye sheria, tahaddathat fi ahkami al-usra, ikazungumzia mambo ya familia, tahaddathat fi anil khitba, ikazungumzia kuhusu uchumba, utakwendaje uchumba wa Kiislamu. Pana lukitu linaitwa kishika uchumba. Lumetoka wapi lukitu? Uescrow. Mtu unatuma mle, utatoa mahari sijui ya milioni, unatuma 100,000. Sasa ndoa kama vikiharibika watakurudishia nazo. Haya, kishika uchumba. Oh, uchumba unashikaga. Wewe nenda tu pale, tuma wazee uende pale wala tayari sasa hakuna hiyo habari ya kushika uchumba. Na amenijia mtu. Sema bana tumeenda fasi kwenda ku nani. Sasa shekhe, mimi ndio nimewaoneni lakini sijaona barua. Mzee huyo eti ametuona, ametusikia, tumetumwa na kijana hapa, amempenda binti yako. Mzee anasema ndio nimewasikia lakini sijaona barua, nataka hela. Corona kaambia mzee umegonga ukuta. Ni chasha nuronga. Hata kibadeni haupati hapo mzee. Sasa shekhe, mbona hakuna barua? Nikamwambia kwani mzee mimi na barua chapi kinashinda kingine? Sasa kainama. Khiari wewe sema, wewe chagua na wewe. Mimi na barua chapi kinashinda kingine? Sasa kainama, wewe ndio unashinda barua. Basi mzee, nimetosha. Tukaondoka, leta ubwabwa hapo tunakanyaga tunaondoka. Mambo ya maajabu ajabu. Kwa hivyo Al-Baqara imezungumzia mambo ya uchumba, ikazungumzia azawaj, mambo ya ndoa, ikazungumzia ahkamul haid, mambo ya hukumu za hedhi, ikazungumzia aljimaa, hata habari za kupanda milima. Au sio jamani? Hata habari za kupanda milima. Si mnajua tuko na wakina Mbai kwamba hapa? Ndio maana tunatumia lugha za hivyo. Na ikazungumzia al-ila. Al-ila imekuja ndani ya sura al-Baqara. Mwanaume anakula kiapo, mimi wallahi sintokutana tena na mke wangu. Ila hakuna hiyo tu ya hivyo mzee. Usizidishi miezi minne. Hatujaingia kwenye nani hapo. Siku utafikia hapo na maulizo tutatoa mlango wazi. Watalaka imezungumzia talaka, wal khul' imezungumzia mwanamke kujivua. Wana uadilifu wa Uislamu. Mwanaume kapewa talaka, mke amekushinda unamwacha, unatoa talaka. Na mwanamke ameshindwa kuishi na wewe anajivua na kurudishia mali yako. Hawa wanaume wengi eti mimi sintapokea mahari, anapeleka kwa mibu. Tuna deposit kule, wanakutumia na ukikataa tunaleta msikitini. Mwanamke baada ya mwezi anaolewa, kwisha. Wal mahar imezungumzia mahari al-Baqara, wa iddati al-mutallaqat imezungumzia eda za wenye kuachika, wal aramil imezungumzia kina mama wajane, wanafaqati alaihinna na matumizi yao. Na ikazungumzia ahkamu ar-radaa, imezungumzia hukumu za kunyonyesha. Sio kiolela tu, Islamu umeweka mipango yote hayo ndugu zangu, ili kuchunga jamii, ili kuchunga familia. Wa salahul usra salahul mujtama. Na kila siku jamii ikinusurika na familia ikinusurika, Na jamii inafanyaje? Inanusurika. Kwa hivyo kila siku mambo yanaanzia kwenye familia. Na jambo la tano, naenda mbio mbio, al-unwanu al-khamis, jambo la tano, maudhu'u al-qissa. Surat al-Baqara imezungumzia nini? Visa. Na wallahi utashangaa, kwanza yao yenyewe ikaitwa Suratu al-Baqara, ndani yake mna kisa ambacho kimeanza kwa mauaji kikamalizika kwa kufufua. Kimeanza mtu kafa kikamalizika mtu anafufuka. Mwe mnasemaje? Hatukielezi bado, tunaenda tu. Niko nakupeni tu. Hii ni resume ya Surati al-Baqara. Wallahi ni sura ina mambo mengi. Ndiyo maana ikaja ndani yake kisa cha baba yetu Adam. Ikaja ndani yake kisa cha kuumba baba yetu Adam, kisa cha kujenga Al-Kaaba Ibrahim na mwanae Ismail, kisa cha Mtume Ibrahim na Namrud, kisa cha Uzair. Uzair yule ambaye alipita sehemu akafika fasi tambarare, uwanja mkubwa, pamejaa mifupa ya watu, vichwa, nini nini, akashangaa, sasa Allah atawafufua watu aje? Huyu alikufa minofu ya huyu kaingia mwaya huyu ikaingia ikachanga, atawachanganua aje? Allah akamuonyesha maajabu, hatuelezi kisa, tutakikuta huko mbele. Imekuja kisa cha Ibrahim na namna ya ufufuo utakavyokuwa. Ibrahim alimwambia Allah, nionyeshe jinsi utafufua watu. Allah akamuuliza ulizo, awalam tu'min, kwani Ibrahim hujaamini? Akasema bala walakin liyatma'inna qalbi, naamini lakini nataka tu roho yangu itulie. Allah akamwambia tafuta ndege, tutakuta huko mbele, atueleze kisa. Wa qissatu Talut wa Jalut, pamekuja ndani ya kisa cha Talut na Jalut, tulipata kupitia kidogo kwenye surati al-Fatiha, lakini huko ndo tutakipata kwa usawa wake sawa sawa. Wa ghairi dhalika min alqasas, na visa vingine tu ndugu zangu ambavyo vilivyokuwa vingi, vyote hivi vinakuja kutilia mkazo makusudio ya hii sura. Na unwani ya mwisho, nukta ya mwisho ndugu zangu, al-khatima, mwisho. Wallahi mwisho wa surati al-Baqara una maraha. Arrujuu ila nuktati al-bidaya, yani mwisho ukawa kama vile umeturudisha kule mwanzo. Mwanzo wameelezwa, wamegawa watu kundi tatu, na kundi la kwanza ni la wanani? La waaminifu. Na huku mwisho tukaletewa ikamaliziwa na dua za wanani? Za waaminifu. Tazama gisi inavyotuunganisha wallahi Suratul Baqara kutufikisha katika malengo. Kwa hivyo atakayeichunguza Suratul Baqara ataona kwamba iko mbele yake sura iliyokuwa kubwa sana yenye daraja na mafunzo yaliyokuwa mengi, ambayo inatufunza namna ya kujikinga na vitimbi vya maadui, kufaidika na tabia za wacha Mungu na kujipamba kwa tabia za wale ambao waliofaulu. Allah amewataja ndani ya sura hiyo, na kujitahadhari na makosa ya wale waliofeli, na kuepukana na mwenendo wao na kufuata mwenendo wa watu waliofaulu katika nyanja zote, ili tufikie katika mazuri duniani na akhera. Hayo ni machache ambayo nimependa tu kukusanya kama mukaddima wa suratu Al-Baqara, na wiki kesho kwa ufalme wake Allah ndio tutaanza sasa mwanzo, tutagusa kwenye kitabu tuingie kwenye surati Al-Baqara, na utashangaa mwanzo Allah akaanza na kitu kinaitwa at-tahaddi, kuiapia Qur'ani kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuleta mfano wake. Hayo wiki kesho bimashiati Llahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.